Poa kabisa.
Kwa vizuri?
Tuko poa kabisa.
By the way, karibuni Tanzania.
Asante sana.
Hongereni sana na ushindi.
Asante sana.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Sawa, tuanze kwenye furaha ambayo mmeipata kwa kupata tuzo pia, lakini kuwakilisha bara zima la Afrika.
Na kwa kweli furaha tulionayo ni kubwa sana, kama tulivyosema kwamba hii ni history kwetu sisi wacheza sarakasi, kwa sababu asilimia nyingi mimi ninavyoona kwa upande wa wacheza sarakasi kutoka yani kwenda kushiriki nchi za nje mashindano, afu kurudi nyumbani, afu ndo unapokewa kwa staili kama hii, mimi ninavyoona labda ni mara yetu ya kwanza, labda sijajua kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kitu hichi kidogo kilitu surprise, yani kikweli kimetushangaza kwamba mpaka sisi wenyewe tuna feel proud kwamba wow, hakika tumefurahi sana. Tunashukuru serikali yetu, tunashukuru nchi yetu, tunashukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupigania vipaji. Tunashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa. Kwa mapokezi haya kwa upande wako huko, mpaka viongozi wamekuja, Baraza la Sanaa limefika hapa, waheshimiwa na naibu mawaziri wa swala ya sanaa wamefika hapa, furaha yako kwa kuona hii?
Kusema kweli, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kwanza kufika salama, kwenda salama na kurudi salama. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mama yetu mpendwa Mheshimiwa
Ndio. Naye waziri mheshimiwa.
Amina.
Karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa.
Karibu.
Heshima yako madam.
Hongera sana vijana wetu, well done.
Asante. Asante sana.
Well done, well done. Vijana wetu hongera, hongereni sana.
Asante sana. Asante sana.
Tunachukua nafasi hii kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Kimsingi rais wetu ameweka miundombinu mbalimbali ya kuwezesha vijana.
Naam.
Tuna vyuo, tuna wizara kwanza inayohusiana na masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Tuna baraza la sanaa, tuna mfuko wa utamaduni, mkurugenzi masuala ya utamaduni na sanaa.
Na
Kwa hiyo haya yote ni masuala ambayo Mheshimiwa Rais anatambua kwamba asilimia zaidi ya 50 ya idadi ya watu ni vijana. Vijana hawa ndio nguvu kazi. Kwa hiyo lazima wawe na ubunifu, lazima wawe wanawezeshwa katika formal na informal sector. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana wetu, wako vizuri, wako imara, wametuheshimisha, lakini wameifanya Tanzania inajulikana, na hii si mara yao ya kwanza, wote tumeshuhudia.
Amina. Nashukuru sana. Shukrani sana. Amina. Asante sana. Naam. Naam.
Kwa kweli tunawaombea kila laheri. Nchi yenu iko pamoja na nyinyi,
Asante sana. Amina.
amina,
serikali yenu ya Mama Samia Suluhu Hassan iko pamoja,
Amina.
amina.
na waziri wenu ni anawasalimia sana Mheshimiwa Ndumbaro. Tumetoka naye kwenye kikao sasa hivi cha BLM, ilikuwa tuwe naye pamoja, lakini mtakutana naye rasmi.
Amina. Amina. Tunafurahi sana.
Hongereni sana, well done, well done jamani, makofi mengi sana, hongereni sana.
Amina sana. Tunafurahi sana. Wow.
Na napongeza sana na BASATA, hongereni sana. Tunashukuru sana zaidi sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari mnafanya kazi kubwa nzuri.
Asante.
Waandishi wa habari lazima tuhabarishe umma kwamba katika upande wa vijana kuna fursa nyingi sana ambayo inaweza kumfanya kijana akawa kile kipaji chake kikajulikana na akajipatia kipato chake cha familia, cha ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo waandishi wa habari, saluti nyingi sana kwenu, pongezi nyingi sana, muendelee kuhabarisha umma kwamba fursa zipo nyingi chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameweka 10% katika kila halmashauri kwa ajili ya kusapoti wanawake, vijana, lakini ametoa loans board, elimu vyuo vikuu. Tunataka vijana wasome shule za serikali hadi form 4, form 6 bure. Ukimaliza unakutana na bodi ya mikopo. Kwa hiyo vijana, huu ni wakati wenu.
Amina.
Hongereni sana, pongezi nyingi, na tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Vijana wetu hongereni sana, mmetuheshimisha kwa kweli.
Amina, asante sana.
Well done, well done. Mko vizuri, mko vizuri.
Amina.
Asante.
Asante sana. Asante sana.
Kiongozi kidogo kwa upande wako, Tanzania tumekuwa tuna bahati sana. Tukianza kuanzia The Royal Tour ambayo amefanya Mheshimiwa Rais. Sasa hivi kwenye michezo timu mbili zimeenda robo finali. Got Talent tumeshinda kwa upande wetu. Kihatua za kinchi, Tanzania tunaenda kuleta mapinduzi gani kwenye masuala ya sanaa, burudani na michezo?
Kwa kweli mapinduzi ambayo yanakwenda kupatikana ni mengi, na niseme tu kwanza tunaenda kwenye AFCON. Mtakumbuka tunaenda 2027 tunakwenda kuhost AFCON, lakini mimi kama waziri wa masuala ya katiba na sheria, sisi tumeingia mikataba ya kimataifa ya mashirikiano na nchi mbalimbali, lakini ni wajumbe katika Umoja wa Mataifa, mikataba ya kuendeleza masuala ya vipaji, vijana kuwalinda against discrimination. Hiyo yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Na sasa hivi tuko kwenye reform, tumeambiwa 4R. Tuende kwenye reform, masuala ya reform, masuala ya rebuilding. Kwa hiyo upande huu wa vijana, culture, Mambo ya sports kwa kweli Tanzania tumedhamiria, na hivi sasa tunakwenda kukarabati viwanja kama jinsi ambavyo Waziri Ndumbaro amesema. Tunataka viwanja vikarabatiwe katika mikoa, watu wawe na maeneo ya mazoezi wakianzia umri mdogo.
Naam.
Katika shule zetu za msingi, za sekondari tukijenga, lazima kutenga maeneo ya michezo, na michezo iko ya aina mbalimbali. Vijana wetu kama mnavyoona wameshinda huko, vipaji hivi vyote ni vipaji. Kwa hiyo nawapongeza sana Tanzania, tuko vizuri na kama tunavyoona hapa
AGT, America Got Talent, Fantasy
yes,
Ibariki
League.
oh, Tanzania oye!
Sahihi.
Kwa hiyo hawa vijana lazima tuwatumie wawe ni role model maeneo mbalimbali, wanaweza kuwa makocha wa kuwacoach vijana wengine. Vipaji hivi hatupaswi kuvipoteza, na nimeshukuru mapokezi ya leo hapa makubwa. Mkurugenzi hapa yupo, masuala ya mfuko wa utamaduni, baraza la sanaa, mkurugenzi wote, wizara nzima iko hapa, na sisi Wizara ya Katiba na Sheria hatuko nyuma, maana hii ni sheria ambazo tumejiwekea. Kwa kweli tunatoa pongezi waandishi wa habari, tunawashukuru sana. Lazima kuambia Watanzania inawezekana, hasa vijana wanapokuwa na nguvu, tutumie zile nguvu vizuri kupata vipato halali na kutii sheria pasipo shuruti.
Shuruti.
Vijana wetu hawa wametoka nchi za nje, wana uwezo mkubwa sana, na tunawaambia Tanzania milango iko wazi. Wale ambao wanahitaji mialiko mbalimbali kwa vijana wetu, kwa kweli wako imara, wako safi. Asanteni sana na washukuruni sana, hongereni sana.
Asante, asante madam. Sasa bana, tumalizane na vijana zetu hapa kidogo kwa kumalizia, kwa sababu pia mmechoka sana.
Amepiga.
Wazee, hongereni sana. Wakati mnashindana, mmeshindana mara nyingi sana, tuko sawa eh? Wakati mnapambana tunaona mtandaoni mengi yalikuwa yakiendelea. Kuna baadhi ya Watanzania walikuwa wanasema kwamba mnashiriki mara nyingi lakini hamshindi.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukulia poa kile ambacho mnakifanya.
Na
Mlikuwa mnachukuliaje hizo?
kusema kweli kama ilivyo ada, kikubwa usikate tamaa. Kwa chochote unachokifanya usikate tamaa. Na sisi Ramadhani Brother mpaka kuweza kufikia hatua hii ya kushinda hatujakata tamaa. Najua yalisemwa mengi na katika mashindano unajua siku zote washindani ni wengi lakini mshindi mmoja. Lakini itategemea wewe baada ya kushindana utapata nafasi ipi au nafasi gani. Lakini kwa sisi Ramadhani Brother tangia tulivyoanza hapo safari yetu ya mashindano, tulianzia pale Australia Got Talent na tukaenda nchi nyingi tena nyingi duniani kwenda kuonesha uwezo wetu na kushindana na kuimprove kwamba Watanzania tuna vipaji, Watanzania tuna kipaji. Lakini pia ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana na mashindano ni magumu, lakini kwa sisi Ramadhani Brother tunashukuru tumeweza kuwa ushindi, lakini bila kukata tamaa. Na
Okay. Imewapa funzo gani? Kwa sababu tunaona wakati mnashindana media mbalimbali, wadau wa sanaa, watu walikuwa kimya kweli kweli, hakuna ambaye labda alikuwa na post kwa support.
yeah, hilo
Lakini baada ya ushindi tunaona kila mmoja amerise, anawapa hongera. Hii inawapa funzo gani na mnazungumziaje?
hii ina kusema kweli hii ilitugusa sana. Hii ilitugusa sana. Umeuliza swali moja zuri sana. Ilitugusa sana. Hapo mwanzo tulikuwa pamoja, lakini hapa katikati media zikaenda quiet, lakini sisi tulikuwepo na bado tulikuwa tunaendelea tena. Lakini kama nilivyosema, hujakata tamaa, bado tunaendelea, lakini ipo siku lengo letu litatimia, na siku ndio hii ambayo imehappen, imetokea. Sisi Ramadhani Brother tumeweza kushinda kusema kweli, na watu wasema wale hawatashinda. Walisema sana watu wengi kwamba hawatashinda, wataishia tu kushindana hivyo hivyo, lakini sisi tunaamini majukumu yetu ni kufanya vizuri stejini, lakini swala la ushindi hilo linategemea na watazamaji, kwa maana vote. Na huwa sisi tunajiamini na tunafanya vizuri stejini, lakini asilimia kubwa tunaona kabisa tumeshinda, lakini tunaangushwa kwenye vote. Lakini ili sio hatujilaumu sisi, lakini kwa sababu tunashindana ugenini. Unajua unapokuwa ugenini tena wewe useme unasema mcheza kwao utunza, lakini tupo ugenini sasa, nani atakakutunza? Na maana mgeni anakutunza. Lakini kusema kweli tumejizatiti, tumejitoa na tumejitoa mwanga kusema kweli. Kama unavyoona zile performance ni za high level. Performance moja ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo na sisi tukasema hapana, lazima tufanye vizuri hata wenyewe waone na waseme kabisa hawa Ramadhani Brother wanastahili kupewa tuzo. Na kusema kweli tukafanya vizuri zaidi na tukaweza kupata tuzo yetu hii hapa.
Sawa sawa.
Milioni 600.
Milioni 600.
So, judges kwa kumalizia, judges waliwaonesha kitu gani mkazidi kupata tayari kwamba Kuna namna tukipiga hatua kombe la kwetu.
Kikubwa kabisa ushirikiano ulikuwa mkubwa sana wa majaji. Kiukweli yani sisi Ramadhani Brothers kutokana na talent yetu, kutokana na kipaji chetu, kwa sababu vitu ambavyo tumevionyesha pale hata wao wenyewe wamesema kwamba America Got Talent haijai hata kutokea kwamba performance kali kama hii, kwa sababu mmeibua vitu ambavyo hatujai kuona, kwa sababu majaji wale ni wazoefu ambao wanaangalia performance mbalimbali. Kwa pale kuna wasanii kibao, wasanii kutoka mataifa mbalimbali wanaenda kuperform pale. Kwa kila mtu anaenda na idea mpya. Kwa hiyo wamesurprise kushangaa wa Afrika kwenda na idea tofauti. Kwanza wamejiuliza kwanza, wa Afrika wametoka wapi? Kwa sababu wana talent ambayo kiukweli kidunia hatujai kuona. So majaji wametuonesha ushirikiano mkubwa baada ya kuona The Ramadhan Brothers tuna uwezo mkubwa. So kulikuwa na ushirikiano mkubwa, kulikuwa na majaji, kulikuwa na jaji mmoja alikuwa anaitwa Heidi. Jaji huyo ni jaji ambaye ni kama alikuwa jaji ambaye ni mtu wa karibu sana kwetu sisi, kwa sababu alikuwa ni mtu special kwetu sisi, aliguswa sana na sisi.
Aliguswa sana na sisi na performance yetu.
Naam. So ushirikiano kwetu sisi Ramadhani Brothers na majaji kiukweli ulitutia moyo na kutupa nguvu. Yeah.
Basi sawa, siongereni sana, tupo nanyi sambamba kabisa.
Amina.
Naam.
Tutazidi kuwapa habari, lakini na imani kwa sababu sasa hivi ndio tumefika na mambo ni mengi, basi kwa uchache tu ndo hayo, lakini tunashukuru sana kwa kuweza kutupokea vizuri. Tunashukuru sana, mbarikiwe sana, asanteni sana.
Asante sana, karibuni sana. Asante sana. Sawa.